Refresh.
Chin Bees is also on Refresh akizungumzia how ready he is kwenye kufanya mapinduzi ya kiburudani na kutengeneza historia in Mtwara kwenye jukwaa la Wasafi Festival 2018 tarehe 24 November, because you already know he's gonna be there.
Bana, kwanza cha kwanza ndo mara yangu ya kwanza nafika Mtwara, unajua, for the first time, na napata feedback kwamba kule watu wanamuelewa gang, wanamkubali Chin Bees anachokifanya. So kikubwa mimi ninachoenda kukifanya pale ni kuenjoy na mafans wangu, kuenjoy na mashabiki wangu. Ya bwana, kitanuka sana mwanangu. Yaani usikose hiyo siku tarehe 24 pale Nangwanda, itakuwa different vibe. Yaani mamzuka ya kutosha yani. Unajua maajabu yani, kitu tunachoenda kukifanya pale ni mazingaumbwe, unajua kama kawaida yani, kababa yeah. Tunachoenda kukifanya hapo Nangwanda bwana ni mazingaumbwe. Watu wangu wa Mtwara. I know you know this face, afu unajua tunachokifanyaga, so this gang, we gang, au sio? Tunakuja kufanya maajabu hapo. Mazingaumbwe tu, that's what we do.
Na ngoma yako ya Inogire ni kazi nzuri sana, moja kati ya ngoma ambayo ina rotation kubwa kwenye media pamoja na sehemu zingine tofauti tofauti. What do you have to say? Ni kitu ulikuwa ukitegemea ama it's also a surprise?
Kitu kikubwa kwanza kinaonyesha kwamba we good, na bado mtaani napata feedback, watu wanaelewa kitu kinachofanyika. So ndio maana najiita king, kwamba king si unajua ni mmoja na ndo anafanya vitu kama hivyo. Hiyo ndo kitu ambayo king anafanya, ni king ndo huwa anafanyaga hivyo. Different vibes, umeona mpaka watu wanakopi, wanapata maisha kupitia king. So hivyo mimi ni inspiration kubwa sana kwa young niggas.
Na inakusumbua kiasi gani kuona baadhi ya wasanii wakikuiga? Tunaona mpaka nje ya Tanzania wapo baadhi ya wasanii wenye kuifanyia remix ngoma zako. Does it disturb you au wewe unaichukuliaje?
Mimi kikubwa kwanza nilikuwa kwanza nilifurahi sana kuona vile, kwa sababu imeonyesha kwamba mimi ni mkubwa kiasi gani na inspiration kiasi gani. Umeshanisoma. Na upande wa pili pia nilimind kutokana kwamba wanatumia hela na zile track wamezitoa official. So mimi nashindwa kuelewa sana BASATA na COSOTA, yani sana sana COSOTA yani. Kwani usijui wanakuwa na ugumu gani kufuatilia kazi za Tanzania, lakini kufungia kazi za Tanzania naona inakuwa rahisi sana kufanya hilo jambo. Lakini track zangu watu wanakula hela na sasa hivi bado still wanaendelea kula hela. Zipo tu pale Uganda watu wanakula pesa na still tumeshaenda kushtaki, tumeshafuatilia kila kitu na track tumezisajili, lakini sioni chochote. Nachoona ni daily tu ngoma nyingine zinafungiwa, lakini sioni ngoma eti imefuatiliwa kwamba okay basi poa mnafungia ngoma sawa. Je, hizo ngoma nyingine ambazo zinafanywa tofauti huko na watu wengine tunafanyaje? Naona wanakaa kimya. So mimi mwenyewe nashindwa kuelewa wakati niko Tanzania na nafanya Kiswahili, watu wanachukua ngoma zangu wanaenda kuzibadilisha kikwao, nothing. Hakuna mtu, hamna hata hatua yote inachukuliwa zaidi ya kuona ngoma nyingine zinafungiwa, lakini ngoma nyingine hazifuatiliwi.
Na vipi ukipata nafasi ya kuwashauri BASATA kutokana na ulichokiongea hapa, ni nini utawashauri?
Mimi ninachotaka kuwashauri BASATA ni kwamba wafuatilie pia kazi nyingine ambazo zinakuwa zimeibiwa, kwa sababu tunashindwa sisi hata sisi wenyewe wanamuziki kunufaika kutokana kwamba hela zote wanapiga watu wengine kule, umeona? So inakuwa ina maana ya kuachia kazi nzuri, kama kazi nzuri zinaachiwa afu hazifuatiliwi, so what is that? Inabidi kila kitu kifuatiliwe, vitu vikae proper, tupate hizi hela pia, hata we need money.
Lakini sasa, kwa nini unahisi unastahili kuitwa Trap King?
Sijiiti, nimeitwa. Kwa sababu si umeona watu wanavyofanya hata bwana, tukienda hata Uganda hapo watu mwangu wanafanya copy and cut na wanaishi kupitia muziki wa Bees Gang. So unaweza ukanihitaji hapo King, cause watu wanakuwa inspired na wanafanya maisha kupitia mimi. Sasa kama wewe ni king, kwa nini watu wasicopy track zako?
Refresh.